Hongera kwanza kwa ushindi wa leo wa goli 1-0, japo ushindi mwembamba kabisa. Kwako ushindi huu umeupokeaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Sababu hicho ndio kitu cha muhimu. Japo yani ndio hivyo, yani hawa wabuzamkia sio kuwafunga goli moja. Ila ndio hivyo tu, ndo yani wachezaji wetu leo wamecheza chini ya kiwango yani. Yani mpira yani hawajatufurahisha japo tumeshinda.
Shida labda ilikuwa wapi kwa wewe ulivyokaa jukwani na kuangalia, shida unaona ilikuwa wapi?
Tunaweza tukasema labda kukosekana kwa Chama, lakini wote wachezaji wetu tafanyaje? Kwa sababu Chama yeye ndo kama hivyo anatumikia adhabu zake, bado mechi moja kesho kutwa pia anaweza asicheze. Ila ndo hivyo tutafanyaje sasa, na ndo wachezaji wetu washasajiliwa, washakuwa Simba, ila kiukweli hawajatufurahisha.
Kwa hiyo kwenu nyinyi au kwako wewe shabiki unakubali kuwa Chama ndio roho ya Simba, ikikosekana kwa Chama Simba inafanya vibaya?
Wachezaji wote ni wazuri, ndo maana nikakwambia. Ila tu pengo la Chama tumeliona. Ila wachezaji wote ni wazuri. Ila pengo lake tunaliona. Ila tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 kwa sababu yani hawa da ndio hivyo.
Ihefu anaburuza mkia, mmeshinda goli 1, lakini mna mechi nyingine tena ya Namungo.
Tutafanyaje?
Lakini pia Chama atakosekana kwenye mechi hiyo ya mwisho, katika adhabu yake anatumikia mechi tatu zile. Unahisi mtaendelea kufanya hivi vibaya baada ya kukosekana kwa Chama?
Yani hapa kocha ameshaangalia wachezaji wake. Kwa hiyo mechi ijayo tunakuja kucheza na Namungo. Atajua mwenyewe atapanga vipi, atawafundisha vipi kwa mazoezini kwao, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia tutakuja tutacheza na Namungo na tutashinda na tutapata pointi 3 tena goli zaidi ya moja.
Watani zenu sasa kesho wanacheza dhidi ya Kagera Sugar pale, unawaambia nini?
Watani watajua wenyewe, wacheze wasicheze watajua wenyewe. Mimi tuongelee Simba yangu.
Unahisi kwa mwenendo huu wa Simba unaendelea, amefungwa na Azam, ameshinda pia na Mtibwa Sugar, akaja akadraw na Singida, lakini pia leo kapata ushindi mwembamba dhidi ya Ihefu, timu inayoburuza mkia. Unahisi inaweza ikachukua ubingwa ambao msimu uliopita iliupoteza wa ligi kuu na kombe la FA?
Ligi bado ndogo, bado mbichi yani. Ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo tusiseme tutapoteza au tusiseme kama wao watachukua. Bado huwezi jua. Hii si ligi, ni ligi ngumu, kila mtu anashinda anapokuwa na uwezo wake. Kwa hiyo na sisi tu tumuombe tu Mwenyezi Mungu hiyo Jumaa kesho kutwa tukicheza na Namungo tuje tushinde tupate pointi 3 tuongoze.
Unahisi nini kimesababisha tupate ushindi mwembamba?
Ndio hivyo wachezaji wetu bwana, wanatuangusha kusema ukweli.
Nini kifanyike?
Yani hapa dirisha dogo ndo tutajua nani atoke nani aingie. Yani ndo hivyo.